Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Na tunaposema tunatibu tiba asili, maana yake ni hali halisi ya tiba kwa mwanadamu tangu ameanza kuwepo duniani. Mwanadamu ameanza kuwepo duniani kwa kutumia mimea asilia. Kuna watu wengi wamekata tamaa kutokana na tatizo la homa ya ini. Na tunapozungumza tatizo la homa ya ini, kuna aina kadhaa za matatizo ya homa ya ini, lakini zimegawanyika kwenye makundi makuu mawili. Kuna homa ya ini ambayo imetokana na tuseme ni ya kawaida, ambayo mtu anaweza akaambukizwa kutokana na utumiaji wa kemikali sumu, aidha ametumia dawa sana kwa wingi ikapelekea kupata athari kwenye ini yake. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa pengine wakivuta sigara kupita kiasi, ambayo imepelekea pia kuleta athari kwenye ini. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wanywaji wa pombe kali kupita kiasi, ambao pia wanaweza kaingia kwenye kumbo wa kupata tatizo la homa ya ini hii ya kawaida. Hii tunasema ni kundi la homa ya ini ya kawaida ambayo imepatikana kwa lifestyle, kwa maisha ya kawaida. Maana yake kwamba watu wakishaambiwa una homa ya ini, sasa wanashindwa kutofautisha. Unaweza ukawa na homa ya ini ya kawaida kwa maana ya kupatikana kwa njia ya lifestyle ya kawaida, lakini pia unaweza ukawa na tatizo la homa ya ini ambayo ni ya kuambukizwa kutokana na virus. Kwa hiyo kuna homa ya ini ya virusi ya virus na kuna homa ya ini ambayo imetokana na lifestyle ya kawaida ambayo ulikuwa ukiishi nayo. Hivyo basi, kama nilivyosema kwamba utumiaji wa pombe kali, sigara, kemikali dawa hizi ambazo zinapeleka kuleta shida ya ini, hii tunaita ni ini la kawaida, ambao tuko na dawa ya kuweza kutibu tatizo hilo kupona kabisa. Dawa yetu inaitwa Nkanya. Tuna dawa yetu hapa Nkanya Plus ambayo inatibu tatizo hilo la homa ya ini ambayo imetokana na lifestyle ya maisha ambayo umekuwa ukiishi wewe, imepelekea kuleta shida kwenye ini lako. Lakini pia kuna homa ya ini ambayo imetokana na virus. Hii homa ya ini inatokana na virus ni ile ambayo mtu anapata maambukizi kutokana na mtu aliyekuwa na ugonjwa huu kwa njia ya majimaji. Aidha umeshikana jasho la mtu, aidha anaongea mtu akakurukia mate, labda kwa bahati mbaya anaongea umesogeleana karibu, basi mate akakupata, basi hali hii inaweza kupelekea ukapata shida ya homa ya ini ya virus. Kwa hiyo sisi tuko na dawa ambayo imesha uwezo mkubwa wa kusaidia changamoto ya homa ya ini ya virus, iwe hepatitis B, hepatitis C, D, E, zote hizi ni aina ya virus ambayo tuna dawa yetu Magida ambayo imeonyesha uwezo mkubwa sana ya kuweza kutibu jamii ya virus. Watu wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu unajua katika hii upande wa pili hakuna tiba ya hepatitis ya virus, lakini kwenye dawa hizi za kizungu zinatibu jamii. Tukizungumza jamii, maana yake ni kama kundi la ndege wadudu walukao au wadudu walukao kama inzi, mende, sui, wadudu walukao wanamalizwa. Kwa hiyo hawatibu muonekano wa umbo wa tatizo, bali wanatibiwa jamii. Kwa hiyo dawa yetu hii ya kupambana virus Magida inatibu virus. Kwa hiyo kama ni wewe ni ndugu yako, basi uweze kufika upate dawa yetu ya Magida ambayo itaweza kupambana na virus. Lakini kama ni homa ya ini ya kawaida, basi utapata dawa ya Kanya Plus. Tunapatikana Kilimanjaro Moshi, maeneo ya Kibosho Road, ambapo ndipo makao makuu ya Song'wa Traditional Clinic. Lakini tunapatikana Dar es Salaam maeneo ya Mbezi Mwisho, tunapatikana Mwanza Buzuruga karibu na shule ya msingi, tunapatikana Shinyanga maeneo ya Kahama mjini, tunapatikana Simiyu Maswa Mnadani B maarufu kwa Mama Alfonsi, tunapatikana Dodoma mjini, tunapatikana Morogoro mjini, tunapatikana Mbeya Nzove, tunapatikana Arusha maeneo ya Ola City, lakini kwa ujumla tunapatikana karibu nchi nzima. Na Zambia tunapatikana Ndola Mushiri, lakini pia DRC Congo. Kwa ushauri na tiba, basi unaweza ukachukua namba zetu ambazo zina display hapo ili uweze kupata tiba ambayo itaweza kuondoa changamoto hiyo, iwe homa ya ini ya virus ya kawaida au ya maambukizi ya kutokana na mfumo wa lifestyle. Afya yako jukumu letu.